Mwanzoni wa wiki hii siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 11 mwaka 2021 ndio siku rasmi kabisa ambayo Harmonize alionyesha mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake huyo mpya kabisa kutoka bara lile la Ulaya, nazungumzia katika nchi ile ya Australia. Bwana, kuna bali nzito kwelikweli imetufikia hapa studio ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefanya vitu vichache ambavyo vimeshangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii kuhusu mpenzi wake huyo mpya kabisa kutoka bara lile la Ulaya na katika nchi ile ya Australia. Bwana, siku ya leo kuna bali ya moto kwelikweli katika upande ule wa Harmonize na upande wa mrembo huyu Brianna kutoka pale nchini Australia. Hivyo basi hakikisha wote mwanzo hadi mwisho ili ujue zaidi kiundani zaidi ni jambo gani ama ni vitu gani ambavyo amevifanya Harmonize kwa mrembo huyu Brianna kutoka pale nchini Australia. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe, itafanya wewe karibu na sisi na sisi karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. E bwana, mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Sasa nikukumbushe tu na nikuweke wazi kwamba siku ya juzi aliweza kuandika ujumbe ufuatao Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika hivi: I love everybody out there but I just want for the woman of my life, so don't feel like I don't love and respect you. After unfollow you means a lot to me my life. Ikimaanisha kwamba nampenda kila mmoja lakini nahitaji kumfollow mwanamke wa maisha yangu, hivyo usijihisi kama sikupendi na sikuheshimu wewe. Baada ya kuunfollow una maana kubwa katika maisha yangu. Huo ni ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram siku ile ya juzi, akimaanisha kwamba anataka kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni Brianna kutoka pale nchini Australia, ambaye ni mpenzi wake wa sasa hivi, na mapenzi yamekuwa ni moto moto katika upande wake wa Brianna na upande ule wa Harmonize. Hii ina maana kwamba Harmonize mapenzi yake yamekuwa ya moto kwa upande wake na kuelekea upande ule wa Brianna, kwa sababu anataka kumfollow mtu mmoja tu na anataka kuunfollow watu wote, abaki na mtu mmoja tu ambaye ni Brianna. Sasa tukukumbushe tu kwamba siku ya jana kulikuwa na mechi ya kikapu katika mtaa ile ya Marekani, nazungumzia NBA, na mechi ambayo ilikuwa ikifanyika pale katika uwanja ule wa American Airlines Center katika mji ule wa Dallas. Ilikuwa ni mechi ile ya Dallas Mavericks na Denver Nuggets, ambaye Dallas waliibuka kwa ushindi wa vikapu 111 na Denver Nuggets walikuwa na vikapu 101. Sasa ukiangalia katika ligi hii ya kikapu katika nchi ile Marekani, nazungumzia NBA, kuna utaratibu miwili kwamba West Conference na East Conference. Hivyo basi washindi wote wanaopatikana katika West Conference inabidi waungane mashindi ambao wanapatikana katika upande ule wa East Conference, ndiye atafuta mshindi mmoja katika ligi nzima ya NBA katika nchi ile ya Marekani. Sasa tunawaza kabisa kwamba ligi hii inafanya vizuri katika nchi ile ya Marekani, na pia vile vile Harmonize na mpenzi wake Brianna walikuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishuhudia live kabisa mechi hiyo katika mji ule wa Dallas siku ile ya jana katika mitaa ile ya Dallas pale katika uwanja ule wa America Airlines Center. Sasa ukiangalia ni jambo hilo limeweza kuandika huo ujumbe ambao ameweza kuandika siku ile ya juzi umewastua watu wengi kwelikweli, na watu wamekuwa wakitaka kumuona mpenzi wake halisi katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile ni mtu gani ambao Harmonize amekuwa akitaka kumfollow peke yake tu zaidi ya kutokuwa mfollow mtu yoyote zaidi ya huyo mrembo wake siku hiyo ya juzi. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba siku hii ya leo ameweza kumuonesha live kabisa kwamba yeye na mpenzi wake wapo uwanjani wakiwa wanaangalia ligi hiyo ya NBA katika uwanja ule wa American Airlines Center mji ule wa Dallas. Hivyo basi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize baada ya kuandika ujumbe huo, na pia vile vile leo ameweza kwenda Insta story live na akasema kwamba ataweza kufuta tattoo ya bidada Kajala katika shingo yake upande ule wa kulia. Tunakumbuka kwamba Harmonize alikuwa na tattoo ya Kajala kwenye upande wake wa kulia pale andika LFK, na vile vile Harmonize na vile vile Kajala aliandika herufi H kwenye shingo yake hapa akimaanisha kwamba ni Harmonize. Hiyo baada ya kuachana ndio hadi leo hizo tattoo zipo katika mwili wa Harmonize na mwili ule wa Kajala. Lakini siku ile ya jana tuna wazi kabisa kwamba Harmonize ameweza kusema wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ataenda kufuta tattoo hiyo ya bidada Kajala na kuandika tattoo ya mpenzi wake mpya kabisa ambaye ni Brianna kutoka pale nchini Australia. Bwana, watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akivuruga kwelikweli na swala hili la mapenzi na mpenzi wake huyu mzungu kutoka nchi ya Australia, ukizingatia kwamba huyu ni binti ambaye anajihusisha na fashion katika nchi ile ya Marekani na katika nchi ile ya Australia.
Bwana, huyu ni binti fulani mrembo kweli kweli. Ukiangalia kwenye picha yake hapo kushoto ambaye amevaa miwani, unaona kabisa huyu ni binti mrembo, ni mzuri kweli kweli na anavutia kwa macho ya binadamu, lakini kwa upande wa watu wengine wanaona ni mtu wa kawaida kabisa katika suala hilo la urembo. Lakini kwa upande wa Harmonize ameappreciate binti huyu na ameonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ame fall in love kwa binti huyu Brianna kutoka pale nchini Australia katika bara hili la Ulaya. Sasa ukiangalia kwa makini unagundua kwamba Harmonize anataka kuchora tattoo ya mrembo huyu Brianna na ku unfollow watu wote waliokuwa katika upande wake wa Instagram. Hivyo basi majambo haya mawili yameweza kushangaza watu kwa kiasi kikubwa sana. Ni kuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mapenzi ya Brianna yamemvuruga kwelikweli ndani ya wiki moja tu baada ya kuonyeshwa mapenzi na mrembo huyu Brianna kutoka pale nchini Australia. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakishangaa kuona mambo haya yakiendelea katika mitandao ya kijamii na wamesema kwamba labda Harmonize anatafuta kiki ili mradi tu aweze kupusha albamu yake ili ya High School iweze kupata watu wengi na aweze kuuza mauzo mengi katika albamu yake hiyo ya High School, ukizingatia kwamba ndio albamu bora ndani ya mwaka huu na ndio albamu ambayo inafanya vizuri kweli katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao ule wa Apple Music, Audiomack na Boomplay. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba labda ni kweli mpenzi wake wa kweli, lakini baadhi ya watu wanasema kwamba huenda akawa ni mchezo tu ama ni kiki Harmonize ambaye anatafuta ili mradi kufanya awe na attention na watu wawe na attention kuhusu albamu yake hiyo ya High School. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hivyo basi ukiwa kama mdau, kisha toa comment yako swala hili, tuambie ni kwa nini Harmonize ameandika ujumbe huu na wa kuunfollow watu wote na kutaka kumfollow mtu mmoja tu ambaye ni Brianna, na pia ni kwa nini anataka kufuta tattoo ya Kajala katika shingo yake. Je, ni sahihi kufuta kwa tattoo hiyo na kuchora tattoo ya mrembo huyu Brianna katika shingo yake ama sio sahihi? Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba baada ya kutoka nchini Marekani katika mji wa Dallas, siku ya tarehe 26 Harmonize atafika katika nchi hizi za Afrika, nazungumza katika bara hili la Afrika, nazungumza katika nchi ile ya Dubai katika show yake ile ya One Africa Music Festival chini ya Paul Okoye. Lakini baada ya hapo ataelekea katika nchi ile ya Kenya, katika mji ule wa Kakamega, na atatembelea miji mikumi katika mkoa nchi hiyo ya Kenya katika tamasha lake lile la Mseto Festival. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na show wazi kabisa Harmonize labda huenda pindi ataporudi katika nchi ya Marekani atarudi na mrembo huyu Brianna kutoka nchini Marekani katika mji wa Dallas na kurudi naye katika nchi ya Tanzania, na tutaona wazi labda atatembea naye katika tour zake zote zote nje ya Marekani na nje ya Afrika nzima kwa ujumla. Sasa tusubiri tuone, je, ataporudi katika nchi za Afrika siku ya tarehe kesho kutwa hiyo, je, atarudi na mrembo huyu ama ndio mapenzi yatakuwa yameishia huko huko Ulaya, huku atarudi peke yake na timu yake nzima ya Konde Gang, ama atakuwa na huyo mrembo wake? Tutasubiri tuone kwamba itakuwaje kuwaje baada ya Harmonize kugeuka katika nchi hizi za Afrika. Na pia nikukumbushe tu kwamba show za Harmonize katika nchi ya Marekani zimeweza kuisha siku ya leo ya tarehe 13 mwezi huu wa 11. Nazungumzia katika mji ule wa Dallas, ndio ilikuwa show ya mwisho katika nchi ile ya Marekani. Hivyo basi Harmonize sasa hivi anajiandaa kurudi katika mabara hili la Afrika na katika nchi ile ya Dubai. Bwana, ukiwa kama mdau kisha unatoa comment yako swala lile ambalo tumezungumzia mwanzo na pia swala hili la pili, pia vile vile kisha like una share na usisahau kubonyeza mkundo hapo subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, next time tukutana. Peace. Bye bye.